Wao. Sasa tabia ya ushindi imerejea ndani ya Manchester United baada ya kushinda dhidi ya Manchester City, wameshinda dhidi ya Arsenal, wameenda kucheza dhidi ya Fulham. Mwendelezo unauona mbele ya Fulham?
Wa Fulham.
Kumbuka pia una majeruhi hapa wameongezeka.
Yes, jeruhi limeongezeka. Jeruhi ni moja, Patrick Dorgu ndo ameumia na atakuwa nje for kama wiki 10 kwa taarifa. Almost miezi miwili hiyo, yeah? Hamstring. Timu sasa hivi inacheza vizuri, at least kwa hizo game mbili zilizopita inacheza vizuri sana. Kuna ari mpya katika timu unaiona kabisa. Unaona wachezaji ambao they are playing for the badge. Unaona wachezaji ambao wanacheza kwa ajili ya kocha pia. Sawa, eh? So there is something ambacho Carrick amekiweka na nadhani kama ulivyosema, tabia, kwa sababu Carrick amekuwa pale, anajua mazingira vizuri kabisa. They know yeye amekuwa pale na ameshinda mataji kibao tu pale. So they have pia that respect, lakini I am sure hata yeye anarejesha hiyo respect kwa wachezaji, kwa sababu the previous coach, kama unakumbuka, ni kitu cha ajabu sana kwa kocha kumslander mchezaji kwenye press conference, yeah? Lakini Amorim alikuwa anafanya hivyo especially kwa Dorgu. Anasema anapata anxiety akiwa Dorgu anapopokea mpira. So kwa mchezaji ambaye tayari kwanza the whole team haichezi vizuri, lakini ni pia kwa mchezaji mmoja mmoja ambao kila mmoja anatamani kutoka kwenye bad performances ku elevate his performance, alafu anasikia kocha wake ambaye kama ndo mlezi wake anamwongelea maneno kama hayo, wakati huku Carrick amekuja kuulizwa, unamuonaje Patrick Dorgu sasa hivi sasa hawi tena fullback, atacheza kama winger, akasema ana uwezo wa kufanya vyote, yeah? Sasa you understand, ni vitu viwili tofauti kabisa.
Mchezaji mwenyewe anajiona just kumbe mwalimu ananikubali.
Mchezaji mwenyewe anaona, "Ah, mwalimu ananikubali." Kwa hiyo ni rahisi kwa mchezaji kwenda kutoa 120. So ni game ambayo naona mwendelezo wa kushinda United, especially katika hizi game tano za kutoka game ya City mpaka kutimiza game tano, naona utakuwa mwendelezo mzuri wa kushinda, na hata game na Fulham sina shida nayo, naona ni game ambayo United wana nafasi kubwa ya kuchukua point tatu.
Game Time tuonavyo sisi.